Kuacha kurusha cheche za maneno huku mikutano na kuwataka kumheshimu Rais William Ruto aliye madarakani. Wakizungumza katika eneo bunge la Emgwen katika kaunti ya Nandi, viongozi hao wamesema iwapo naibu rais hayuko tayari kufanya kazi ya Rais William Ruto, ana ruhusa ya kuondoka ama kujiuzulu ili rais aendelee kuwaunganisha Wakenya. Aidha, viongozi hao wanasema tofauti zinazoshuhudiwa baina yao ni vyema waketi chini na kusuluhisha peke yao, huku wakitaka wanasiasa wengine kupunguza joto la kisiasa nchini na kumuunga mkono Rais William Ruto.
Wale ambao wanataka kutoka watoke, waende washikane na Kalonzo Musyoka, waende washikane na Wajackoyah. Sisi hatuwezi enda huko, eh? Na mimi nikiwa mbunge wa naibu wa rais, mimi nitakwama na Rais William Ruto, nikae mahali atakuwa. Na sitakuwa peke yangu, tutakuwa wengi ambao tutakwama na Rais William Ruto, tutakuwa wengi ambao tutakwama na yeye.
Kama mtu uko na tofauti yako kando na President William Samoei Ruto, mzungumze kando, lakini sio kudanganya Wakenya ya kwamba president wetu amewadanganya. Hapana, President William Samoei Ruto si muongo na anaelewa kwamba lazima afanyie kazi watu wote nchi yetu ya Kenya mzima ili maendeleo iende mbele, ama namna gani?
Naam, tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba ukosefu wa